Mkononi mwangu nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uchukuaji fomu za urais, shughuli yaanza, Samia Nchimbi kufungua pazia uchukuaji fomu za urais, makamu wa rais tume ya uchaguzi Kisabia na Kunje wamo wengine kwenye foleni. Habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika ratiba uchukuaji wa fomu INEC Agosti 10 ni demokrasia makini saa 3 asubuhi, NLD saa 6 kamili mchana, UPDP saa 9 alasiri. Agosti 11 ADA TADEA saa 3 asubuhi, UMD saa 6 mchana, TLP saa 9 alasiri. Agosti 12 ni CCK saa 3 asubuhi, ADC saa 9 alasiri. Agosti 13 DP saa 3 asubuhi. Agosti 15 NCCR Mageuzi saa 6 kamili mchana. Habari picha inaonyesha viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa watakaokwenda kuchukua fomu hizo isipokuwa chama cha wananchi CUF ambacho kina alama ya kiulizo. Gazeti limeandika Ndugai alikuwa baridi vuguvugu moto vile vile. Habari katika ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5. Familia ya kada aliyetoweka Sirari ya komana polisi. Habari katika ukurasa wa 3. Tarime, wakati familia ya mgombea wa udiwani kata ya Sirari mkoani Mara Sinda Maseti anayedaiwa kupotea katika mazingira ya kutatanisha ikiliomba jeshi la polisi kumrejesha ndugu yao. Jeshi hilo limesema limeanza uchunguzi wa kina. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. Hatima kurejea no reforms no election Agosti 18, habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika agizo la Rais Samia kwa vigogo kilimo, habari katika ukurasa wa 2, nukuu yake ikisema kitengo nilichotembelea ni maabara inayochunguza mbegu zinazokwenda kwa wakulima au mbegu kabla haijapewa ruhusa ya kuzalisha kwa wingi lazima ichunguzwe, ifuatiliwe na ipate ithibati ya maabara, wakulima wapewe. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2. Mambo haya kunyanyua mashindano ya urembo, habari katika ukurasa wa 12, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele.